Nizirudishe tu kwa wachungaji, kwa sababu sio kila mchungaji ambaye anaweza karuhusu watoto kama hao wapewe ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua kanisa zingine, sio kila kanisa ambayo inaweza karuhusu watoto wapewe ibada. Na hata kama watoto wetu na wenyewe kweli na wenyewe pia tutaenda kuwashukuru sisi kama vile wazee wa baba, kwa sababu hata mtoto unaweza ukamwambia kitu fanya hichi mbele ya macho ya watu, lakini kwa sababu ya aibu na ukosefu wa kujiamini atakwenda kukataa, au sivyo?
Mm.
Watoto wengine huwa wanakataa, eti hatutaweza, tusimame mbele za watu wakubwa, wa baba zetu, wa mama zetu, hatutaweza. Labda siku ya leo tungelipata nani defect, tusingelikuwa na ibada la watoto leo. Lakini kwa sababu watoto wetu na wenyewe pia wanajiamini kwa kazi ile ambayo wanafundishwa ndani ya kanisa, na ndio maana na wenyewe wamesema kwamba hiyo ibada tutaifanya na Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli watoto wetu mzidi kushika yale ambayo mnakwenda kufundishwa na watumishi wa Mwenyezi Mungu, na ibilisi asiwe anawepeleka kombo kombo kama vile mawingu yanavyopelekwa na upepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shikieni, mshike yale ambayo mnafundishwa na Mungu atazidi kuwabariki. Amen.
Amen. Wachungaji, kaeni hapo. Nataka hawa walimu wamefanya kazi kubwa kuelimisha watoto wetu, na tunaambiwa na neno la Mungu na likae kwa wingi ndani mwetu. Hatutakuwa na neno bila maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wote tutawapa kila mmoja kitabu hichi cha Biblia na kitaendelea kumsaidia katika kuhimiza watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo wajibu hiyo ni yenu peana kwa walimu. Tumesema mwalimu wa ushindi, mwalimu wawili wa Sunday school. Haya, hizi tunapeana kwa msimamizi na mhubiri. Asante, nafikiri wametoa jasho. Nataka sasa kila kiongozi, secretary. Haya, kaa tu hapo. Pastor amepeana maneno. Haya, hii pea mwalimu wa Sunday school. Kina mama tunyake, tuangalie kila mmoja aguse kidogo kidogo. Pea mwalimu wa pili, umeshapeana? Acha tupea kina mama, apee mwalimu wa pili. Peana hapo. Akina mama anayefuata chukua hii, pea mwalimu wa ushindi. Kina mama karibu, uoshe huyu mwa msimamizi kwa zawadi yake hiyo. Alafu hii ya mwisho Pastor Isengo, pea huyo mhubiri. Na wale walioipisha wasimame wakuje mbele. Hawa ndio tutapea zawadi ya wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Na wataenda wajuane sasa na kikundi chao pamoja na walimu wao. Pokeeni hiyo kwa upendo na heshima ya kanisa letu, na mtaenda mkae pamoja na wengine.
Basi sijamaliza, nataka nipeane sasa kwa mwalimu aseme jambo, alafu tufunge ibada. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi niko na moyo wa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa wachungaji na kwa kanisa lote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Natambua kwamba tuliombewa kwa walimu wa watoto ilikuwa siku ya Pentecost ya huu mwaka, si ndio? Sijui kama mnakumbuka. Mimi nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hiyo siku nilikuwa nimeona wiki ambayo iliyopita, nikaambiwa kwamba kwa sasa hatuna mwalimu wa Sunday school, lakini wewe ndiye tunataka uwe mwalimu wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Sikukataa. Niliwaambia tu wachungaji wote watatu kwamba sijawahi kusimama kufunza watoto, lakini nitahitaji ushirikiano wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa naendelea na watoto, tuendelea kuwafunza, na kwa uwezo wa Mungu siwezi nikasema kwamba ninaweza, lakini ninawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa haya ambayo ameyatenda kwa siku ya leo. Katika maandalizi yote ambayo nimeyafanya, wiki ya kwanza nilikuwa na watu ambao nimepanga, nasema kwamba huyu na huyu ndo atafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile wiki nikakuja nikamwambia wewe utaenda utajiandaa hivi, utaenda utajiandaa hivi. Sasa nilivyoenda nyumbani nikapata sauti kaniambia kwamba unavyoona wewe sio jinsi ambavyo mimi ninaona. Kwa hiyo utakapofika ibadani wapee wote mazoezi. Yule ataperform vizuri asimame hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa kwa mazoezi, nadhani pastor alikuwa, lakini alikuwa nje. Nilikuwa na wangu ambao nimepanga, lakini wale ambao Mungu aliwachagua ndio wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja tu ambaye nilichagua ndo ako hapa, lakini wengine wote naweza sema kwamba Mungu ndio aliwachagua. Kwa sababu nilianza kuwapitisha mbele, kila mtu anafanya mazoezi yake, kila mtu anafanya mazoezi yake, alafu watoto wengine tunachagua. Baadaye tukapata kama jinsi ambavyo ametuwakilisha hapo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba ombi langu linaenda kwa wazazi ya kwamba bila nyinyi, bila ushirikiano wenu mimi sitaweza chochote kile. Kwa hiyo ninahitaji ushirikiano wenu ili kwamba tuweze kuwalea watoto kwa siku ya leo, ili kwamba kesho apate kuwa faida kwangu mimi, apate kuwa faida kwako, na pia faida kwa mataifa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutambua kwamba tunawalea, lakini sio kwetu tu peke yetu, lakini faida kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Machache yangu ni hayo, na acha Mungu awabariki nyinyi wote. Amen.
Wanaporudi tupigie Bwana Yesu makofi tafadhali, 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 tafadhali. Wacha Mungu wa amani awazidishie na awabariki na awaongoze katika njia zenu zote, mchana na usiku, jioni na asubuhi, awe ngao na faraja kwa ajili ya maisha yenu. Amen. Napeana ibada la tarehe 21 kwa wale wanafunzi wa Biblia. Nilisema wana siku zao, na umoja alifanya huduma yake na mwingine akawa amebaki. Kwa hiyo kwa yule ambaye amebaki tunampa ibada la tarehe 21, tumalizane na deni ya wanafunzi wa Biblia. Najua Baba Jeremiah ni wewe sasa utakuwa mhubiri wa wiki ya tarehe 21, na yule aliyehudumia kwa ile wiki ni yeye atasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni hayo basi, tufanye hivyo kwa utukufu wa Mungu na Mungu atubariki. Amen. Tusimame.